Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna swala hapa la Diva
Okay.
limeleta mgogoro bwana, limeleta mjadala mkubwa kwamba sasa hii inakuwaje?
Mm.
Kwa sababu Diva the Boss one week ago
Yep.
kwenye ule usiku wa mahaba ndindindi, Diva the Boss bwana alifunga ndoa, au sio?
Okay. Mm. Sawa.
Ile siku ile alifunga ndoa, siku ya wapenda nao alifunga ndoa hapa na huyu jamaa Abdulrazak, au sio?
Okay.
Sasa watu wanashangaa kwamba kama alifunga ndoa vipi tena jana ndo akavishwa pete? Yaani one week ago alifunga ndoa, alafu jana akavishwa pete ya uchumba
Ya uchumba. Vimekaaje hivi vitu? Hmm? Labda kidini ndugu yangu kuna utaratibu, kwa sababu unaweza kuwa sisi hatujui, kwa sababu vitu vingi sana duniani. Unaweza ukaviona hivi kumbe hujui kuna utaratibu ambao upo hivyo kwamba kidini unaweza ukafanya hiki, ile ndoa ulioifunga ilikuwa ni hivi na hivi kulingana na dini, lakini unaweza ukafanya baada ya siku ngapi tena ukaifanya pia uchumba. Kwa hiyo kuna kitu labda ambacho kilifanyika ndio maana ikawa hivyo. Ya tumepoteana watu kwamba inaanzia kwanza ndoa, alafu tena kuja mnafishana pia, mlikuwa kwenye ndoa maana yake mnahalalisha kwa mke na mume, tena mrudi tena kwenye kuwa wachumba. Kazi sana. Hmm? Kwa sababu kama umefunga ndoa tunaamini wewe ni mke wa Abdulrazak, lakini tunashangaa tena mkuja tena kuwa wachumba.
na mume mnavalishana pete ya uchumba.
Mnafishana tena pete ya uchumba. Maana tena kabla tena hapo mjafunga tena ndoa. Ndio ilivyo ya Diva the Boss baada ya siku ya jana kufunga kuvishwa pete ya uchumba.
Wasafi TV wenyewe kwenye peji yao ile wanachanganya mambo. Anasema Diva olewa usiku wa mahaba ndindindi one week ago. Aya, jana tena akaja akasema kwamba engagement day ni official sasa, Diva the Boss ni mchumba halali wa Abdulrazak. Wa Abdulrazak baada ya hawa watu kuwa wamevalishana pete usiku wa jana.
Kwa hapo wenyewe tu wanatuvuruga akili. Haya bana, sisi tutafanyeje? Ni wanaambiwa Tanzania pekee ndio kuna vitu kama hivi.
Eti only in Tanzania, only in Tanzania inaanza ndoa then uchumba unafuata.
Duniani kote tunaipata Tanzania.
Akaja akasema tawile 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 baba.
Mm.
Sasa kwamba da bibi wa watu kainamisha sura, hajazoea kabisa picha bila makeup wala kwamba hajazoea picha bila snap. Anasema kama anamuona vile yupo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa.
Ya, yupo kwa lazima heshima kwa mume wako, usionyeshe umwamba yeye, unaonyesha kama vile wewe wanasema kwamba una stara wewe mwanamke wewe.
Kodoa jicho.
Nikatulia, kaheshimu, katulia yani hapo. Ila kama mpole, kapendeza tu na ushungi wake, ila tu ile maravidavi nini. Taratibu anakoelekea mpaka kazi atakuja achie, kwa sababu nataka nilee ndoa yangu, dini niruhusu mimi kuwa mtangazaji. Taratibu tu inaanzaga hivyo.
Kwa kwamba hii ndo maana halisi ya twende mbele turudi nyuma. Twende mbele turudi nyuma ndugu yangu. Hapa kaja akasema kwamba tusharudi sasa, tuavishana pete.
Ya uchumba. Tumefunga ndoa mke na mume, lakini bado tunarudi tena.
Sasa kwamba itakuwa mizimu ya waganga ilitaka hivyo, ya mganga ilitaka hivyo. Kasa kwamba du, tutajua tujui, mwaka mrefu sana huu.
Kuja uishe. Ndio kwanza mwezi wa pili.
Mwingine sasa kwamba kabisa hawataki kukuza shughuli. Binadamu sio watu wazuri, hawana utu jamani. Kwa sasa hivi sasa ni wachumba au ni wanandoa?
Wachumba.
Masema mimi ni mke halali kabisa wa Abdulrazak baada ya kufunga ndoa.
Baada ya kufunga ndoa. Labda ndoa ilikuwa haijawa na vigezo, ikabidi tu tuchumbiane kwanza. Kwa maana kutoka kwenye uchumba sasa tena mkakaa muda mrefu yani bila kuoana. Hapa mambo hayaeleweki. Wanajua wenyewe jamani, wahusika.
Kwa sasa kwamba bora nisile ila bando nisikose.
Kuna vitu vingi sana vinakupita. Mambo mengi sana yanapita kushoto.
Sasa kwamba huenda tukio la ndoa lilichelewa, huenda tukio la pete lilichelewa kupromotiwa, likawahi la ndoa.
Kwamba au yale posti kwamba wamefunga ndoa, Diva ndo walitoa taarifa kwamba nimefunga ndoa. Kwa hiyo
Sasa hivi ni mke halali jamani, mimi. Hiyo hilo kweli naikumbuka. Mimi ni mke halali.
mke halali wa Abdulrazak Salim ni
Da, si mimi ni mke halali kabisa.
Na kaanza kupanga mambo ya nini?
Kwa sasa hivi tena atasema mimi jamani ni mchumba halali.
Mchumba halali. Na pete imevalishwa hii hapa.
Jamani, eti ndo maana halisi atende mbele turudi nyuma.
Asivi mwaka ni mgumu sana.
Wanasema mwaka ni mrefu. Watafiti wa mambo wanasema mwaka ni mrefu sana
Huu ni mwaka mfupi. Mrefu ulikuwa mwaka jana.
katika matukio.
Basi bado mwanangu ushafika, ushaangalia mbele. Ushafika mbele ukarudi nyuma.
Sasa jambo mwingine akaja akasema kwamba yani nimecheka mpaka nimejampa. Sasa kwamba alifunga ndoa alafu uchumba ukafuata. Du. Sasa kwamba Diva hapo anajiona bondita. Kumbe mama Semeni.
Ameheshimishwa, lakini yani kikubwa ni kwamba kaheshimishwa. Yaani asi watu wanaolewa. Watu wanazaa, watu wanaolewa, watu wanafanya nini? Yaani asi kila kitu kiko sawia sawia, tawile tawile.
Sasa kwamba walisahau kuvishana pete jamani, muwasamee.
Ndio wamekumbushana, ndio wameamua kubishana sasa hivi.
Kumeingia sasa kwamba makubwa haya jamani, huyu bibi ni kama Bitukinao, hawaishiwi vibweka.
Na ni Zari za Busedi. Simzari watakushambulia.
Sasa kwamba Tanzania ndo nchi pekee ina baadhi ya wadada wasiojitambua wanaongoza kupenda ndoa, ila gauni limevaliwa zaidi ya mara mbili.
La Diva.
La Diva.
Kwani mbaya? Kwani mbaya nini? Unakuta ndo nguo alionayo ya stara ya zingine zote ni vipensi nini, na ameshasema kama vipensi havai. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa vile vipensi vinini hivi. Kuta hiyo ndo nguo ambayo pekee akivaa anajisikia amani, burudani.
Sasa kwamba tazama macho ya Diva kama ugali. Sasa kwamba Tanzania nchi yangu mimi nakupenda sana.
Tanzania yangu nakupenda sana.
Kwa sababu kwamba maisha yalivyo magumu jamani. Hata ingekuwa ni wewe lazima usahau kama uliolewa. Kwa hiyo inabidi uanze process upya. Mungu tu atutie nguvu wa Tanzania.
Kwani kwa sababu ugumu wa maisha ndio Diva ameshaburudika kama tu hivi tulifunga ndoa Au tuchumbiane kwanza.
Hapo akaja akasema halafu nguo aliyoivaa kwa ndoa ndo hiyo hiyo kwa engagement.
Yaani mpaka wanapoteana au hapo zilikuwepo lakini ilikuwa haijapostiwa. Zote zishafanyika.
Sasa kwamba au ndo mambo 2022. Hatustuani kama mambo yamebadilika. Ndoa kwanza, uchumba unafuata. Tustuane jamani.
Sherehe imeshabadilika.
Sheria imebadilika. Ndoa kwanza, uchumba unafuata.
Baada ya kufunga ndoa ukamuona kwamba mbona tabia zake ni za ovyo, kwanza tuwe wachumba kwanza. Ili tuone kwanza itakuwaje, maana nimefunga ndoa haraka haraka alafu nimeona tabia zako hazieleweki. Turudi kwanza kwenye uchumba
Sasa kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu nibariki mimi hapa ambaye ninaishi Tanzania, niendelee kushuhudia madudu yanayofanywa na vijana wa hovyo katika nchi yangu.
katika nchi yangu.